Nimegombana na Diva the Boss. Mtu anaje bipolar, mimi siwezi kuongea na watu na bipolar. Mtu ana kichaa chake cha mbwa. Unaongea na mtu ana vichaa vya mbwa. Mtu ana kichaa cha mbwa, mtu ana kichaa cha mbwa, mtu ana stress. Mtu ana stress, kila mwanaume anamuona mbaya kwenye maisha yake. Mimi nikaongea na mtu ana kichaa cha mbwa. Mtu ana wema na mtu. Jinga wewe. Msiongee na wapumbavu, mimi bipolar mimi. Mwanamke hajawahi kuonyesha hata uso wake hivi. Miwani mikubwa kama kitu gani? Jina la broadcast inaitwa Lukamba Podcast. Yosef. Ile ka selfie oh, unaijua hii. Mjaelewa. Na mjaelewa nyinyi, mjaelewa. Mchana ni umu. Jamani, mna tap your live, mna tap tap ni twende tuvute watu. Hey, make sure guys mna follow and stay tuned guys, na kuja na podcast yangu. Host ni mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe. Mtu ana swali lake, mnakuja pale. Halo, njoo nikusuke mimi uone. Queen yeye naye, Queen unajua kuzisuka hizi Queen? Diva anasema unamsema bosi wako ndio maana hakupendi. Mnafiki mkubwa Diva ule. Mnafiki mkubwa sana. Nimeko naye kwenye msiba ule mume wake nani ule yule mchora tattoo yule nani yule mchora tattoo yule mchora tattoo anaitwa nani? Jamaa anachora tattoo, mke wake alifariki, alikuwa msanii fulani. Alikuwa anaimba. Demu wake alikuwa ni msanii alifariki, alikuwa anaitwa nani? Jamaa ni mchora tattoo. Boshen, anaitwa Boshen. Kaja pale analalamika, oh mshahara mdogo, yani Wasafi pale mimi nahama, nataka niondoke, Wasafi hamna maisha, sijui nini na nini, bora wewe Lukamba ulivyoondoka, sijui nini na nini, kamnyea kishenzi Nasibu. That's true. Mimi sijai kumuongopeaga mtu. Yaani wala sijai kuongea uongo na sijai kumpakazia mtu uongo na wala sinaga habari ya kuongelea mtu uongo wala sinaga yani mambo ya yani how yani kwanza. Yani nini yani kwanza natafuta nini yani? Mimi sinaga habari ya kumwandafia mtu hata siku moja yani. Kaja pale kaongea maneno uongo uongo, kaongea maneno uongo uongo. Kipindi bado yuko na bwana wake. Na najua sababu ya yeye kunichukia. Sababu ya kunichukia ni mimi niliposti picha siku moja, niliposti na ex wake. Are you crazy? Yani wewe ni mwehu. Yani wewe mi yule bwana wake mimi nilikuwa najuana naye hata hajawa star. Mimi bwana wake kanitafuta kipindi anafanya madili ya Dubai. Ananiambia Lukamba, nataka unisaidie kupush hivi na hivi. Tumekuja pale akaniita Hayati pale, tumekaa Hayati nini na nini. Na jamaa tena alinilipa kama hadi usafiri nafikiri nyumbani aliniita mali. Akaniambia bado akanipa kama laki 3 fulani hivi. Ama utaka mafuta nini na nini nini nini. Sorry bro, hivi na hivi na hivi na hivi. Jamaa mimi nikajua tu mwana tu poa nini. Mimi namjua hata hajawa mwanaume wake. Mshikaji najuana naye. Na picha ni za kitambo. Kwa nilivyo post zile picha akani unfollow. Akani block, mara na unblock, mara na unblock. So si ndio ikaanziaga pale. So issue kwamba ati ni kwamba ati oh sijui kamsema Diamond, kamsema wapi nimesema Diamond? Nani amemsema Diamond? Lini? Saa ngapi? Nimesema nini? Wewe unajifanya una uchungu sana kuliko Diamond. Wewe amkumbuke kama Klaus alikuwa anamtukana mara nyingi sana Diamond, amemtukana akamfedhesha mara ngapi? Mimi na yeye nani kamfedhesha Diamond? Kwa sababu tu mtu anapata kaugali anakuja pale. Hata kama angekuwa anapata hela, kwa nini anakuja kutuambia maneno ya unafiki unafiki? Kwa nini anakuja kutuambia maneno siri zote za Wasafi anakuja kuongea huko? Anamwaga kwa nini? Waache unafiki. Unafiki mbaya sana kwenye maisha. Yaani kuna watu wanapenda eti amnyee fulani ili yeye aende kwa sababu ya mtu fulani anaona kabisa hapa pakupatia njia, hapa namkanyagia mtu fulani ili mimi nitoke niingie nionekane mwema. Hamna mwema, wanafiki wote. Mimi nikiamua kuwasema wanafiki wote, mama za wanafiki kishenzi.
Sio wengine tunaonekana wabaya, tunachonganishwa na watu, tunatukanwa na watu, tunaharibiwa future zetu, tunaharibiwa kwa ajili ya watu wasenge wasenge. Hao wote mavimavi tu hao. Wanafiki watupu. Sisi ndio ambao tunaweza kukaa tukasema tukaongea maneno ambao tulikuwa nyuma. Tulikuwa from the scratch, tumekaa, tunaumia, tunapambana, tunalala chini, tunafanya nini. Sisi ndio tunaweza tukakaa tukaongea maneno na hatujai kuongea. Alafu unatokea mtu leo, wewe kitu unachokalia hicho mimi ndo nimekitengeneza. Mimi ndo the one who nimeanza zero subscriber YouTube ya Wasafi TV. Mimi ndo nimetafuta watangazaji, mimi ndo nimetafuta watu kibao, mimi ndo nimedirect, nimefundisha watu, nifanya nini. Alafu umekuja unakuta watu wamekaa kwenye kiti, eti wewe kitu unachokikalia sisi tulikuwa tunaeditia nani, tunakaa I see you director John, bana John tushoot video bana. Unaona watu wanatukana kwa sababu tunashindwa kufanya kazi mzee wangu. Watu tulikuwa tunashutia wapi kule wanataka sehemu ya kupikia wanahitaji jikoni. Ndio tunaeditia content zote zile za Wasafi zilizo tunaona zilikuwa zinaruka, tumewasha sisi tumefanyaje. I'm the one who nilikuwa behind them. Nimepambania, umekaa kwenye kiti hapo afu unatoka unajifanya eti Nasibu, this is Nasibu, miwani mikubwa na miwani mikubwa Nasibu. Wasafi TV nabeba mic naenda nao Marekani nazunguka na kama chizi. Afu leo tunaona Nasibu, nampenda Nasibu, nampenda Nasibu, huyo Nasibu, Nasibu nini wewe? Nasibu what? Sisi. Watu kweni real, kweni real respect watu ambao wamepambania vitu. Mrespect watu, msiharibu haribu. Baba Levo alikuwa anakuja ananiomba Lukamba, naomba nikutane na nani na Diamond mwanangu, naomba nikutane na Diamond, naomba nikutane. Leo umekutana naye, leo kuniona mimi tena eti kama mimi ni snitch. Mimi tena ambayo nimewakutanisha kwenye engo ambayo mmekaa umevutwa, umekuja pale unalialia, unafanyeje, umetukuta pale tumefanya nini? Let me tell you something guys. Kuna watu hawaongeagi maneno lakini wana mchango mkubwa sana kwa Simba, na Simba anajua. Anajua kama hawa watu wana mchango kwenye maisha yangu, anajua. So mimi mtu anakaa anakaja ana kazi ya kuniharibia. No bro, mimi sijafika kwenye utajiri, sijafika kwenye nini. Mimi ni mtoto wa kimaskini, napambana, natafuta maisha yangu. Natoka nafanya mambo yangu na nini. So unapokuja kuniongelea maneno maneno, unanipakazia, unaniharibia kwa watu, unafanya nini? That's not good bro. Hayo sio maisha yani. No, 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 no. I don't like it. Ndio maana nikisema naonekana anaongea, anafanya nini, sababu sina mtu wa kunitetea. Na kuna watu ambao tayari kwenye maisha yao tumefanya vitu vikubwa sana lakini hawaongei. Tumewapa maisha watu wengi sana, hawaongei. Tumefanya vitu ambavyo leo kila mtu akianza kusema, everybody watasema da Lukamba ni mtu mwema sana. Lakini mimi siko kwa ajili ya kusema eti nianze kujikaa, yani si ni hivi na hivi na no. Mimi nafanya kitu and nafunga mdomo wangu. If utaona ni cha maana wewe, ukiona hakina maana ni wewe pia. Sina muda kukaa nikasema eti nianze kuanza kuaminisha kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu. What? Haiko hivyo. Au unaona wasanii wengine wanashindwa kutoa support, wanashindwa kwa, lakini before wajua walikuja mimi niliwasaidia. Wamekuja pale wanakuja kichwa chini, shikamoo brother, nikamwambia we acheni mambo ya shikamoo. Mnabadilikaga nyie. Wamekuja nimewashutia maklipu, nimewashutia matiza makali mpaka wameenda, nimewabrand mpaka wamekuwa wametoka wamekuja. Mimi hapa mne nimeona kaka yenu hapa, nimetuka hizi nani selfie. Kaka yenu hapa hapa, hiki kichwa hiki mnaona hapa, hiki kichwa kichosuka selfie hiki ndio kichwa ambacho kimebrand hawa wasanii wenu. Hata atoke hapo msanii yoyote naye atoke, aliye kutoka Wasafi aseme kama hajawahi kupita kwenye mkono wangu atoke, kama mimi hajawahi kumshuti, sijawahi kumbrand chochote, atoke hapo. Tuna mambo mengi ambayo tukiamua kuyasema hapa yani patachimbika. Atoke hapa, atoke na watoke hapa, lugha lugha wote waseme. Tumepambania. Ila leo ukitaka msaada kwao unaona kama eti unajiona blind sana, kama blind sana, ni blind full. Blind gani? Wakati nyinyi mnakuja mmetoka Sindimba, mmekuja kichwa chini miguu juu, tunawasaidia nini, tunafanya nini na nini fresh, tunafanya, tuna support, tunafanya nini, tunaenda ukiangalia kwenye mapeji yetu tuna post mavitu yao, tunafanya nini. Leo Nimebadilika, nataka kufanya mziki, kila mtu anaona kama hey, anatuingilia kwenye kazi zetu. Kazi zako wapi? Kazi zako wapi? Kazi zako hao, kazi zako kivipi? Kazi zako vipi? Kwani mimi naimba mistari yako? Mimi siimbi mistari yako, naimba mistari ya kwangu mimi, nakutana na watu wangu, nafanya nini? You do support people, they are so fucking selfish. Selfish sana yani. Yani wapo wao kwenye kutaka kutengenezewa wao tu kwenye maisha, watengenezewe wao tu, wapewe wao, wafanye nini wao, wasapotiwe wao, ila wao kusapoti watu, na ndio maana wanashindwa hata kusapoti watu wao ambao wamewatoa. That's crazy. Ukiongea unaonekana oh, ana mdomo sana, ana mdomo nini? I'm the one, jeshi la mtu mmoja ambaye naweza kuongea nikajisimamia mwenyewe na nikaongea ukweli. Tatizo watu hawataki kuambiwa ukweli. Dunia sasa haitaki mtu mkweli.